Kasongo.
Shukran Brian Ouma kwa taarifa hiyo. Huku Kenya ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wasiwasi kuhusu kuibuka kwa vurugu za kisiasa unaendelea kuongezeka kufuatia mfululizo wa makabiliano na mashambulizi katika baadhi ya misafara ya kisiasa. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Daktari Fred Matiang'i ameonya kuwa endapo hali hiyo itaendelea nchini, inaweza kukumbwa na machafuko makubwa kuelekea uchaguzi. Kauli hiyo inajiri baada ya msafara wa Linda Mwananchi kushambuliwa katika kaunti ya Homa Bay, huku tukio hilo likizua maswali kuhusu usalama wa shughuli za kisiasa nchini.
Ni baada ya kushuhudia machafuko msafara wa Linda Mwananchi kaunti ya Homa Bay na msafara wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kaunti ya Nakuru.
The deployment of resources, you can see clearly this was very well choreographed, it was very well planned. You don't have to be, you can tell the amount of resources being involved, the level of mobilization. The leaders in that area who are organizing that had been swearing all week. And no one is arrested these days. No one is charged in a court of law with that kind of violence. The level of impunity has gone to new levels.
Akizungumza na wanahabari mapema leo, naibu kinara wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i amekashifu vikali matukio ya magenge ya wahuni katika msafara wa kisiasa.
These days we get trailed, and my staffers can bear me out. We get trailed by vehicles, I believe they belong to the state, with jammers. We stop to address rallies, our Wi-Fi is interfered with, you cannot communicate. I was checking with my staffers who were checking with the team that Rigathi Gachagua was traveling with over the weekend. They have begun experiencing the same challenges on the trail. And these are jammers. I believe this is the work of the state. Who has the capacity to do that?
Kulingana na Matiang'i, viongozi wa upinzani wanafuatiliwa kupitia mtandaoni na mamkeni wa serikali.
I saw the other day a report that was done by private investors from EU are interested in Kenya. I even made reference to it in an interview I did another day. All of them are raising issues about the security of the country and the stability of the country going forward because of these goons and the level of crime in the country.
Wakati huo huo, Matiang'i ametoa wito wa utulivu wa kisiasa nchini na kusisitiza kuwa vyama vya kisiasa vina haki ya kuwashirikisha wananchi wote kote nchini bila kukutana na vitisho.
We've always been visiting and working with these people. Why is it a problem this time that his motorcade has to be stoned, returned, and so on? I mean, how many times, honestly, let me ask you, how many times has James Orengo gone to Homa Bay in his life? It is this transactional politics where people think that to inflict violence and pain in the manner in which they were trying to do is the only way of asserting yourself, asserting your authority.
Huku visa vya vurugu vya misafara ya kisiasa hasa ile inayohusishwa na upinzani kwa serikali vikizidi kujirudia, viongozi wengi sasa wanataka uwajibikaji kutoka kwa asasi za usalama haraka iwezekanavyo. Brian Ouma, Runinga ya KU.
Hayo yakijiri.